Yaani reason ilikuwa about my money, nilikuwa nataka hela yangu, I have a lot to do. Kwa hiyo nilikuwa nataka hela yangu nifanyie vitu vyangu.
Karibu tena Kanoni The Great Media. Hapa utapata simulizi, mikasa pamoja na filamu. Mimi ni Petro Kanoni na leo tupo na surprise ya mgeni ya mtoto wa kike. Mambo vipi dada?
Poa.
Karibu sana hapa Kanoni The Great. Hebu jaribu kama kuongeza sauti ili wasikilizaji na watazamaji wakuone na wakusikilize vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Martha Garus Maundi. Nina vitu vingi sana, vingi vingi ambavyo vimetokea kwenye maisha hadi kufika hapa. Ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho nakumbuka kwenye maisha yangu sana sana ni kuhusu mahusiano.
Mahusiano ya kimapenzi yani unamaanisha?
Ya.
Na hapo ndipo ambapo mabinti wengi na vijana wa karne hii wanapenda hasa kupasikiliza. Hebu wape hasa, nahisi wana hamu sana ya kusikia hicho kitu.
Mwaka 2022 ni mwaka ambao nilikutana na mahusiano ambayo yalinipa ujasiri, yaani yalinipa nguvu kiasi cha kwamba yani nikasema haya mahusiano ni hatari. Nilikuwa na mwanaume wangu, boyfriend wangu ambaye tulipendana hivyo. Afu tena kibaya zaidi ni boyfriend alafu ni boss.
Kwa hiyo yani picha lilianza mlikuwa ni mfanyakazi wake, right? Sasa yani mapenzi yalikujaje ba kwenye bosi kwanza hapo tuweke wazi kwanza.
Mapenzi yalikuja ofisini. Mapenzi yalikuja ofisini.
Wewe ndio ulimtaka? Maana mabinti warembo kama nyinyi kidogo huwa mna ushawishi. Ukishaona ukasema hapa sasa kuna kitu naweza nikakipata.
Hapana, ni yeye mwenyewe alinipenda hivyo nikawa naye na tulipendana hivyo. Sasa nahisi yeye sasa ndo alikuwa yupo kwa ajili ya kitu fulani. Tunajua tena mapenzi ya mfanyakazi na bosi.
So ina maana hata kazi ulipata kwa mchongo.
Hapana, hapana, sikuipata kazi kwa mchongo. Nilipata kazi, kulikuwa na rafiki yangu alinifanyia connection hapo. Yaani huyo mtu ambaye nilikuwa na date naye nilikutana naye hapo ofisini hivyo. Nikaanza kudate naye tukiwa ofisini hapo hapo.
Na baada ya kufanya dating ile, so it mean kwamba issue ya kazi ilikufa kabisa, ukawa mke wa bosi.
Yaani ilifika ikafa kwa kweli. For real, ilifika ikafa kwa sababu kuna sometimes nilikuwa usiponikuta kazini utanikuta nipo kwake. Yaani
Na hakuna anayekuuliza na mshahara unaingia.
na mshahara unaingia. Yaani hicho kilikuwa ni kipindi cha mwanzo, mshahara ulikuwa unaingia vizuri tu. Lakini alivyoanza kubadilika, yani alibadilika, yani mpaka nikajiuliza ni kitu gani hiki kimetokea hivyo.
Kwa picha likaanza mkaishi vizuri, then wapi ambapo alikuja pakavuruga mambo?
Mambo yalivurugika tu yeye, yani kuna vile tu alikuwa ananihisi kama vile ninamcheat, yani nina wanaume wengine. Kwa akawa mshahara anipi, akaniambia hata na hela ninayokupa ile ile ambayo nikiwa nakupa kama as my girlfriend ndio hiyo hiyo najumlisha na mshahara. Sasa mimi nikawa nalalamika, mshahara ni mshahara na about me and you ni mimi na wewe tu.
Sawa sawa.
Lakini ndio hivyo, mshahara miwili nilikuwa namdai na alikuwa ananipa laki mbili mbili. Acha tu niweke wazi, alikuwa ananipa laki mbili mbili
Per month.
per month, na kuna mshahara wa nyuma alinipa laki. Kwa hiyo laki mbili, laki mbili na laki, nikawa namdai kama 500,000. Akawa hataki kunipa. Tukaenda tukaenda, akawa hataki kunipa, ikafika stage mpaka nikawa napatwa na hasira, nikasema huyu mwanaume ananichukuliaje? Nilifanya kitu cha ajabu sana.
Kitu gani ambacho mpaka unasita kukiongea? Guys, huwezi amini dada anayeongea hapa ni mrembo amazing. Sasa napata picha ni kitu gani ambacho alikifanya kwa huyo bosi ambaye walikuwa wapenzi.
Nilivunja mlango.
Kwani ulienda nyumbani au ilikuwaje?
Nilienda nyumbani nikafika, tukawa tunaongea, akanitoa nje, akafunga mlango wake kwa hasira akaondoka.
For which reason? Ni
Nothing tu, yani reason ilikuwa about my money, nilikuwa nataka hela yangu, I have a lot to do. Kwa hiyo nilikuwa nataka hela yangu nifanyie vitu vyangu. Yeye akawa hataki kunisikiza, akaniambia hata mimi sina hela, nataka kuondoka, yani niache. Akaondoka, akafunga mlango wake na funguo. Nikasema wewe ananitania. Yani nilishikwa na hasira, hata sijui nipata wapi nguvu ya kuvunja huo mlango. Nilivunja, nikachukua vitu vyake kadhaa hivyo. Kwa hiyo vitu vingi vikatokea.
hivyo vitu vingi ndio watu wanataka wavisikilize. So baada ya kuvunja mlango tuseme alikupeleka polisi au mapenzi yaliendelea, ilikuwaje?
Hapana, yeye alinipeleka polisi. Nikashangaa tu napigiwa simu, naambiwa Habari, salama, unaitwa Martha? Nikamwambia yes, unahitajika kituo cha Mabatini, kituoni Mabatini. Nikabidi nikashtuka. Akaniambia mkaka anaitwa Pasco amekuletea kesi ipo mahakamani.
Ambaye ni mpenzi wako wewe.
Ambaye ni mpenzi wangu mimi, kwa kosa la kuvunja mlango.
Kwa kosa haukuiba chochote mle ndani.
Nilichukua saa zake.
Hicho ndio kitu wasikilizaji wanataka wajue kwamba yani vurugu lilikuwaje hapo, umeingia ndani umevunja. So nini hakuwepo nyumbani kwa kipindi hicho?
Alikuwa hayupo. Nilivunja nikachukua saa na saa za gold na silver. Kwa nikazichukua.
Wakati huo yeye alikuwa ofisini au kwa ukamnyemelea hayupo, ukaingia ndani ukachukua ulichokichukua.
Alikuwa ameondoka ameenda ofisini. Nikachukua, lakini sikuchukua ili yani niuze wala sikuchukua ili nikimbie nazo. Lakini baada ya hapo mimi nilimpigia simu nikamwambia kwamba nataka tuje tuongee, nini nipe hela zangu then na mimi nikupe hela yako. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni point. Sasa alichokifanya akanishtaki mimi kwamba nimevunja mlango wake. Na amenisingizia nimeiba vitu vingi ambapo hata sijaiba.
Ndio.
Ndio hivyo kesi ilifika mahakamani, ikabidi tu wazazi waingilie kati. Aisee, niliaibika sana. Niliaibika sana.
Kwa ukasimama kizimbani wewe na mpenzi wako. Mlikuwa mnaangalianaje hapo pale kizimbani?
Yani alikuwa ananiangalia kama mhalifu.
Na
Azifa tukua date. Hivyo
lakini baada ya hapo love ikaendelea au?
hapana, love haikuendelea tena. Love iliisha, lakini baada ya one month yeye mwenyewe sasa hivi anaanza kunitafuta.
Na saizi anakusikiliza. Pengine anaweza akaamua akirudi kama saizi akipiga simu hapa live utamkubalia akikupiga magoti?
Wewe siwezi kumkubalia kwa kweli. Yaani bado kidogo niende Segerea. Nitamkubaliaje mtu ambaye alinifanya mpaka wazazi wangu wakawa disappointed na mimi? Yaani wazazi walikasirika kiasi cha kwamba nikawa nashindwa hata nianzie wapi kujielezea ili mzazi aelewe kwamba mimi sina makosa. Kitu ambacho mzazi wangu alikuwa analalamika Kigomba, why nimechanganya mapenzi na kazi? Kwa hiyo nilienda kufanya kazi. Kwa nini nimedate na mtu nikiwa kazini? Hamna mahusiano mengine ambayo naweza nikafanya nje na kazi hadi nenda nikadate na mtu kazini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kumfanya mzazi anielewe. Zaidi sana mzazi alikuwa yupo mwenyewe kunisaidia tu nitoke kwenye hii case, lakini mzazi alikuwa very disappointed. Kwa hiyo siwezi kudate na huyo mtu ambaye alinifanya nikasirikiwe, hapana.
Da, hongera sana kwa msomo wako mzuri.
Sana.
So kwa sasa hivi upo kwenye relationship au msikilizaji ambaye hajaoa anaweza akafanya mpango wa kukupata?
Jamani, sipo single.
Haupo single.
Sipo single.
Kwa uko na hongera sana. Sasa kwa sasa hivi unajihusisha na nini? And mtu akitaka kukupata labda kwa advisement anaweza akakupata kwa njia gani, hasa katika business au haufanyi biashara yoyote hapa mjini?
Nafanya biashara, ninafanya biashara ya losheni na ninafanya na biashara ya nguo, ambayo hii biashara ya nguo bado sijaanza kuitangaza ikawa official, but official nahusika na biashara ya losheni, wadada ambao wanataka kuwa na ngozi nzuri, waonekane, wasiwe na chunusi, halala. Nipo nahusika na kufanya ngozi za wanawake ziwe nzuri.
Safi. Brand yako inaitwaje?
Brand yangu inaitwa Hapa White Products.
Nice one.
Napatikana Instagram, ukinisearch unaweza kukutana na Hapa White.
Watajia namba zako kama zinavyopita hapa chini ya skrini yetu.
Namba zangu ambazo unaweza kunipata ili tufanye biashara ni 0689648536.
Rudia ili kwa mtu ambaye anakuwa haelewi vizuri asikilize, lakini pia hapa chini zitakuwa zikipita chini.
0689648536.
Namba hizo zinapatikana WhatsApp.